Ukawa ukakasirika pengine katika swali la tatu, atakapokuuliza mara ya kwanza, wewe baba wajua wajibu wako? Ndio. Wewe baba wajua wajibu wako? Ndio. Wewe baba wajua wajibu wako? Mwana usimzingue. Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mnaweza mkajibu hivyo, sababu ukishajibu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu na sisi wanaume hasira saa nyingine zi karibu. Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Ni kama mama anapokuwa nyumbani, mama watoto anakuuliza swali, anaona pengine nje, pengine mvua inanyesha, anakuambia baba, so mvua inanyesha. Wewe kama hujui kumsoma mke wako, unaweza ukamwambia usinisumbue, lakini ni lazima umfahamu mke wako. Msifu Yesu Kristo. Ni lazima ujue mke wako kwamba mwanamke yeye ameumbwa kwa takriban, yeye anatakiwa aongee maneno 2500 kwa siku. Asipoongea maneno 2500, akiongea maneno 1000 kule nje, 1500 au 1000 atakuja kumalizia wewe na maswali ambayo hayana kichwa wala mkia. Kwa hiyo wewe baba usipokuwa unamfahamu, basi utakuwa unakasirika nyumbani kila siku na unatamani usirudi nyumbani. Lakini lazima kila mmoja amfahamu mke wake. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Sio tu kumfahamu mke wako na kumjua mke wako. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Umeelewa eh? Kujua na kufahamu. Kama wanandoa lazima mfahamiane na ku point at home. Kwa hiyo basi tunaendelea. Ni lazima pengine katika kutambua kwamba sisi tunampenda Kristo, tutamtambua katika kutimiza wajibu wetu. Pengine kuna mfalme mmoja alitaka kupata mtu mmoja ambaye atakuwa mfalme. Leo mahubiri yangu hayatahusu sana katika masomo yetu ya leo, kwa sababu ni siku ya UWAKA, tunazungumzia sana juu ya Mtakatifu Yosefu na maisha ya kiubaba ubaba. Msifu Yesu Kristo. Lakini pia kwa sababu kuna wamama pia, na nitafika kidogo pia kwenu kidogo. Msifu Yesu Kristo. Lakini leo tunayajenga yetu kina baba. Mungu ni mwema. Kwa hiyo kuna mfalme mmoja alitaka kumwandaa mtu mmoja awe mrithi wake. Basi akasema kwamba atawapa nini? Mtihani. Atawapa mtihani. Basi akasema mtihani wako ni huu, kwamba nitawapa ishara, nitawapa ishara au signal, kwamba hata kama filimbi ikipigwa, kama sijawapa ishara, usifanye kitu chochote. Msifu Yesu Kristo. Basi filimbi ikapigwa, mmoja akatoka mbio akakimbia. Msifu Yesu Kristo. Akakimbia. Mwingine akamwangalia, alipoona amekimbia naye akamfuata. Mwingine akasimama. Sasa wale waliokuwa wanasubiri kule walipomwona yule wa kwanza amefika, wakamdaka, wakafikiri kwamba yeye ndiye mfalme. Msifu Yesu Kristo. Basi wakamrudisha kwa mfalme akiwa anafurahi. Mfalme akamwambia, mbona ulikimbia? Akamwambia, filimbi ilipigwa. Akamuuliza wa pili, mbona ulikimbia? Akamwambia, nilimwona huyu wa kwanza amekimbia na mimi nikamfuata. Na yule wa tatu akamwambia, mbona hujakimbia? Akamwambia, mimi sikukimbia kwa sababu ulitoa maelekezo kwamba hata filimbi ikipigwa nisikimbie mpaka utoe nini? Ishara. Basi mfalme akasema, huyu ndiye, huyu watatu ndio nini? Kwa hiyo maisha yetu ya leo, siku ya leo tunazungumzia juu ya subira. Mwambie mwenzako, subira yavuta heri. Subira yavuta heri. Kwa hiyo lazima katika mtihani huo yule alitaka kuwa na subira kama kiongozi wa familia, kama baba wa familia, kichwa cha familia, lazima uwe ni mtu wa subira. Msifu Yesu Kristo. Lazima uwe mtu wa subira, mtu wa kukaa kwanza na kuchunguza mambo. Msifu Yesu Kristo. Usiwe ni mtu wa unapokea mambo bila kuwa na uhakika ukaanza kuyashughulikia bila kuwa na proof. Wanaume mpo? Kuwa na subira. Tunaambiwa kwamba yeyote pengine anayejibu swali bila pengine kulisikia, huyo ni mpumbavu, tena aibu ni kwake. Msifu Yesu Kristo. Methali 18 13 anasema hivyo kwamba Lazima usiache au usifanye jambo unapolisikia bila kuwa na uhakika. Ukifanya hivyo, mimi au wewe ni mpumbavu, tena aibu itakurudia wewe. Msifu Yesu Kristo. Nadhani pengine kwa experience au kwa maisha mnayoishi au tunayoishi, pengine tumeshawahi kukutana na vitu kama hivyo. Pengine unaambiwa fulani fulani au mama kafanya hivi na hivi, baba umerudi nyumbani umetuna kabisa, leo nitakwenda kummaliza. Pengine ulikuwa unachoma mahindi kule vijiweni, wanaochoma pengine vikahawa kule mnapokaa mnaangalia Simba na Yanga kama jana. Msifu Yesu Kristo. Draw draw. Mungu ni mwema. Mimi sina timu. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo unaporudi nyumbani unaambiwa kwamba mke kafanya hivi kafanya hivi. Wewe kama kabla ya kufikiria una act. Methali 18:13 anasema wewe ni mpumbavu, tena aibu itakurudia. Utakapo act alafu ukakuta kwamba mama hakufanya kitu chochote, aibu inakurudia. Na sisi wanaume saa nyingine ni vigumu kuomba msamaha. Wa baba wengine wengi hapo mnaoniangalia, nyinyi hamtakaji kuomba msamaha kwa wake zenu. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Uongo kweli? Wengi sana hamtaki kuomba msamaha. Wewe unajua kwamba umekosea, lakini unajifanya kwamba mimi ni baba, mimi ni baba. Omba msamaha, jishushe. Usipofanya hivyo, anasema wewe ni mpumbavu, sio mimi eh. Maandiko matakatifu yanasema wewe ni na aibu itakurudia wewe. Methali 18:13. Pengine usipuuzie maoni au maono ya mwenza wako, wale waliooa. Katika maisha lazima kujifunza kushirikishana. Mama anapompe nafasi na yeye aelezee, ajielezee. Wewe baba, pengine katika maisha unampa mwanamke nafasi gani katika familia? Au mama au wewe ni wewe tu, final say. Wewe ni mtu ambaye unayesema tu, yaani ukishasema ni full stop, yaani ni nukta, hamna kuongeza wala kupungua. Mwenyezi Mungu anasema wewe ni mpumbavu, tena aibu itakurudia. Msifu Yesu Kristo. Wewe sema mimi ni Yesu Kristo. Sio mimi nasema, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema